Imani kama alivyosema amiri wangu Amiri Fimbo, kinyume cha imani unakuwa mshirikina, na watu wengi ni washirikina, wachache sana ni watu wazuri, watu wengi sana ni washirikina. Na kuna ushirikina wa kuabudia sanamu, kuna ushirikina wa kuabudia kaburi, kuna ushirikina wa kuabudia pango, kuna ushirikina wa kumwabudia mtu, kuna ushirikina wa kuogopa kiumbe ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna uchawi. Uchawi ndio balaa kubwa sana katika dunia. Na uchawi, kwa nini watu sana wanapenda uchawi? Sababu wengine wanapenda vyeo. Mtu ukipenda cheo, basi lazima utakuwa mwanga na utawatandika wenzako vizuri duniani kwa sababu unapenda cheo, na utawaumiza wenzako sana duniani kwa sababu unapenda cheo. Lakini uchawi, kuna mama mmoja hivi karibuni, toto zuri la Kiarabu maskini, ukiliona hurudi mara mbili, utataka umuoe, lakini haoleki. Lakini nini? Haoleki. Nikamuuliza kwa nini sioleki? Ananiambia, unaniona mimi hapa, yaani akikupitia yule mwanamke utataka umuoe haraka haraka, lakini haoleki. Yeye ananiambia mimi sioleki. Namuuliza kwa nini? Ananiambia nishaolewa na wanaume wanne na wote wamekimbia ila hakutaka. Nikamuuliza kwa nini wamekimbia? Ananiambia mume wa kwanza kanioa, aliponioa mimi nikapigwa kombora, nikawa na bleed na bleed na bleed na bleed, akiniacha tu nimepona. Nikaolewa na mume wa pili. Nilipoolewa na mume wa pili, mtandao, nikawa na bleed na bleed na bleed na bleed, aliponiacha nimepona. Nikaolewa na mume wa tatu, anasema akawa ana bleed ana bleed ana bleed, lakini na yule mume ikafika nyakati za usiku, anaingia chumbani kwa mkewe, anakaua roho, alafu anavutwa sehemu za siri na mtu asimuona. Huyu mume wa tatu huyu, ikawa pia yule shetani anajilia vitu, anamuingilia yule mwanamume. Basi yule mwanamume hakusema ile siri kama anaingiliwa yeye, aliandika talaka titi. Jamaa wamekaa shura, wanamuuliza, wewe mbona umemwacha mke hatuoni sababu? Anasema hapasemeki. Kumbe keshapigwa vitu na shetani yeye mwenyewe hasemi.
Inna lillahi
Kwa hiyo uchawi ni balaa kubwa, ndugu zangu, katika dunia.
inna lillahi
Mwingine, kuna kijana naye mdogo, siku hiyo nimekaa kwenye mawaidha, nasikiliza mawaidha, akaja mpaka pale nimekaa na mama akanigonga yule mtoto, akanambia ustadhi, njoo. Nikatoka nje, tukafatana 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 mpaka tumefika sehemu, wakaniweka kitako yeye na mama. Yule kijana ni mdogo sana, mama yake anamwambia, unamuona huyu? Anamwambia naam, namuona. Ananiambia huyu kijana keshaoa wake wanne. Keshaoa wake wangapi? Wake wanne. Lakini kila mwanamke anamuoa anakuja shetani, mwanamke anamfanyia vituko mpaka talaka inatoka bila kutaka mwenyewe. Yule shetani anamwambia mwanamume, hapa hukai na mke kama hujanioa mimi.
inna lillahi
Chuma hivyo shetani la kichaa. Haya, akaachwa mwanamke yule wa kwanza, akaoa tena mwanamke wa pili. Alipooa mwanamke wa pili pia naye vile vile akafanyiwa uchawi kwelikweli, akatandikwa na yule shetani, talaka ikatoka.
inna lillahi
Akaoa mwanamke wa tatu. Alipooa mwanamke wa tatu pia yule shetani akamwendea yule mwanamke akamtandika, talaka ikatoka. Akamuoa mwanamke wa nne. Sasa anataka kwenda kuoa mwenyewe. Yule kijana akachukua makabati, vitanda ndo mahali apeleke, Yaweka ukumbini kwao. Advertise hajapata kuiona maisha yake. Yale mahali aliyoyaweka ukumbini, makabati na vitanda, yanabebwa na kiumbe asiyemuona, yanapelekwa nje. Yakifika mlangoni, mwingine anarejesha ndani. Mshawahi kuyaona hayo? Kuna mwingine alikwenda kuoa, baada ya kuoa akawa mwanamume anapigwa bakora na watu wasiomuona. Alikaa siku tatu tu, mwanamke akamwacha. Kumbe yule mwanamke aliyemuoa alikuwa keshaolewa ni nyingi, maskini, ni mke wa watu, na wanamwambia wale mawili kwamba wewe, huyu ni mke wetu, huwezi kumuoa wewe. Kwa hiyo uchawi ni balaa, na kuna watu wanaumwa sana katika dunia, wanaumwa sana, na Muislamu unatakiwa ujigadi kwa dua, usijiache, usome sana dua za kinga, usijiache, kwa sababu kuna wengine ndio hivyo, mwanamke anablidi anablidi anablidi, lakini ukiwa na blidi dawa yako ndogo, ukitaka kukomesha dawa, yani usiblidi mwanamke. Kama una blidi, ushamaliza hospitali zote, ushamaliza dawa zote, bado una blidi, basi dawa yako ndogo tu, kachimbe mzizi wa mbaazi. Ukisha uchimba mzizi wa mbaazi uchemshe, alafu tia na chumvi ya mawe, tia na majani ya mparachichi, kunywa, tayari blidi itaondoka moja kwa moja. Hilo ni bomu na skadi. Na ukitaka kuwakomesha wachawi wasikuumize katika mwili wako, na kupeni dawa zawadi hiyo, kachukue jivu kwenye jiko. Jivu kwenye nini? Kwenye jiko. Jivu si mnalijua lile bomu lile nuclear tena. Unalichukua jivu kwenye jiko, unalitia kwenye bakuli, unalikamulia ndimu, unalipiga alam nashraha saba, alafu jipake kwenye mwili wako usiku. Atakayekuja ataungua kama makaa. Mmefahamiana? Mimi mwenzenu nimefungua mtambo wa kuwakamata wachawi. Huo mtambo huo nimeufungua, na jamaa walijaribu sana kutaka kunimaliza, lakini walipigwa pingu wasizotarajia. Nimeufungua mtambo, lakini ni siri, simwambii mtu. Ukitupa tu kongoro umenaswa, ukitupa kongoro umenaswa. Nimeufungua na una satellite. Mtashangaa nasema kwa maana yangu. Ndugu zangu, Waislamu wanateswa sana na maradhi. Kuna wengine wanakuwa wanavimba tumbo. Kuna mmoja akavimbishwa tumbo kama mjamzito. Madaktari hospitali kufika washamtibu, wamemwambia rudi nyumbani. Mwanamke kavimbishwa tumbo, wamwambia rudi nyumbani. Akapewa simu siku hiyo, akanambia, ustazi, nimeenda hospitali wameniambia rudi. Nikamwambia tulia mama, utapoa. Ndani ya wiki tu nilipompelekea ule mtambo, tumbo lote limerudi. Tumbo lote limefanya nini? Limerudi, na ule uchawi wake umeondoka. Kwa hiyo duniani kuna watu hatari katika dunia, na kuna watu hawapigiki kirahisi. Unaweza ukajaribu kutaka kuwaua kiuchawi, lakini hawapigiki kirahisi, na ukijaribu kutaka kuwamaliza unaweza ukafa wewe bila kutaka. Muombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde. Kwa hiyo wale ambao wana uvimbe kila wakati, basi dawa yake wanataka kuyayusha uvimbe kwenye tumbo, wakachukue siki pamoja na asali wachanganye pamoja, wawe wanakunywa, utayayuka uvimbe wao. Kuna wanaume wengine wanazibwa mikojo mpaka wapelekwe operation.
Mikojo inaziba, haitoki, wanapigwa kombora la aina hiyo, mkojo hautoki, wanakwenda kufanyia operation, mwingine anapasuliwa ubavuni, mkojo unatolewa kwa mpira. Sasa anakupa dawa ambayo itazibua mikojo yako bila kwenda operation. Nikwambieni, sikwambieni? Kachimbe mzizi wa mua. Mzizi wa nini? Huu mua unaona porini unaudharau dharau. Ukiuchimba mzizi wa mua, basi moja kwa moja ukichemsha, alafu ukanywa yale maji yake, uchafu wote ulioziba mikojo utaondoka na utapona kesi ya kuuziba mkojo. Kwa hiyo hiyo ni zawadi nakupeni. Hali kadhalika kuna mwingine ana kidonda sugu kimekosa, kila siku anakitia dawa hakiponi. Dawa yake ni moto. Dawa yake ni nini? Moto. Chukua kuni ile, alafu isogeze katika nini? Kidonda. Usijichome, isogeze karibu na kidonda. Ule mvuke ukipiga inaua wale wadudu, muda mfupi utapoa. Na kama una majipu ya usaha yanatoka kwenye mwili wako kila wakati, kachume jani la mpera kula, yatasafika majipu yote mwilini mwako. Na ukitaka kung'oa vitu vilivyofukiwa na wachawi, nikwambieni, nataka kujua vitu vilivyozikwa ardhini, unataka sasa kuvitoa vifufuke katika ardhi, soma idha zulzilatil ardu zilzalaha, ipige mara 7, basi vitatoka. Soma idha shamsu kuwirat mara 7, vitatoka vilivyozikwa ardhini. Soma la uqsimu biyaumil qiyama mara 10, vitatoka vilivyozikwa ardhini. Soma idha shamsu kuwirat, vitatoka vilivyozikwa ardhini. Soma Ayatul Kursiyu, vitafufuka vilivyoko ardhini.